The playlist.
Nikikaa kwenye hii siti naangaliana na wewe, pressure kwangu kila siku yani.
It is a pleasure, yeah?
Ai man.
Kibabe sana. Yes. Me and You, then imesikika kwanza nisaidie kushare. Hizi ni back to back ngoma mbili kutoka kwako.
Ndio.
Kwanza tuanze katika Me and You.
Sawa.
Nimesikia sauti ya mrembo fulani hivi wa moto sana. Ni Camila.
Camila.
Camila, eh.
Yes.
Umemdiscover vipi? Umemgundua vipi? Nadhani ni mpya kwenye mziki.
Yeah, ni mpya, alafu cha ajabu sana wakati watu wengi wanahisi labda ni Mtanzania, kumbe ni South Africa.
Ni South Africa.
Yes.
Oh.
Sio Mtanzania. Na Camila ninavyoenda SA kuanzia Pesa Madafu nisaidie kushare, anaona hizo movement zote zinazoendelea, na mimi nikija Bongo ananitumiaga nyimbo zake. By the way kaniambia msanii, by the way kaniambia nipelekee na mimi nyimbo zangu Bongo.
Ni msanii. Ngoma zake zilie.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyokuja hiyo idea, first of all nilikuwa nataka nifanye Me and You na Maua Sama.
Maua Sama.
Yes.
Sasa kwa nini hajawa Maua Sama na amekuwa Camila?
Maua Sama hiyo time ambayo nilikuwa nataka nifanye naye, bahati mbaya akawa amesafiri.
Oh.
Yes. Lakini tayari nimemapproach yeye na management yake.
Na tayari idea naijua.
No, alikuwa hajui tunaimba kitu gani.
Eh. Okay.
Yes. Kwa hiyo na mimi nilivyosafiri tena hapa kwenda SA, nimefika SA nimetulia zangu nini kwenye mjengoni na cheki cheki picha, maana naona Maua naye yuko SA.
Eh.
Nikasema yes, lile naligongea huko huko sasa.
Tukio limeisha. Ehe.
Namcheki Maua ananiambia, Mo, mimi ndo nimeingia da.
Da.
I'm back. I'm home. So kasema da, bana nimemkosa.
Eh.
Lakini tayari nilikuwa nina hiyo plan B. Kwa hiyo plan B ilikuwa ni Camila ambaye tayari nilikuwa nimeshampanga na hiyo nyimbo nilishamtumia nini kasikia, nikamwambia tu wewe unatakiwa tu uingize tu maneno fulani machache, na alichofanya kuandika kufanya nini?
Maneno fulani. Eh.
Sababu ni lugha yao, kwa hiyo ali freestyle.
Alimeza.
Na yeye huaga haimbi high pitch kama aliyoimba kule.
Hapa ameimba kawaida.
Yes, kwa hiyo hata tulivyokuwa tunaingiza vocal alikuwa anabishana na yule promote na producer, anamwambia no, this is not the way I sing. Jamaa anaambia hiyo nyimbo ilivyo unatakiwa uimbe Kilimanjaro.
Toni ya juu, pitch ya juu. Eh.
Yes.
Note ya juu.
Achana na bahari ya Hindi, nenda Kilimanjaro.
Eh. Eh.
Kwa hiyo uzuri kitu kikaja kikawa bomba kama hivyo ambavyo watu wanafurahi kwamba so far wanaifurahia hiyo project na wengi wamependa alichofanya huyo mdada, hizo vocal zake ni zimevuta watu fulani.
Yeah, ame sound sawa sana. Ame sound sawa sana.
Yeah.
Sasa ina maana hii ngoma imefanyika na S2 Keys. Kwa hiyo kuna baadhi ya mistari yako ulikuwa umesha record huku na yeye akaenda karekodia kule, au ilikuwaje?
Yes,
Maana unaniambia yeye umempata South Africa.
kwa hiyo hii nyimbo imerekodiwa kwenye studios mbili tofauti.
Yeah.
Tumerekodi kwa Estukizi, alafu tumerekodi studio nyingine iko SA kwa producer mmoja anaitwa Captain Blue ambaye kazi zake pia ambazo nimefanya naye ni Nigeria lakini anakaa South Africa, anafanya mziki South Africa, ni mwanamuziki at the same time ni producer pia.
Yeah. Ana mambo yote jamaa.
Ana mambo yote, unajua zao wapopo wale. Kwa hiyo yeye ndo ambaye ali arrange hiyo vocal session ya Camila tukiwa SA, ikarudi tena kwa Estukizi huku Bongo.
Eh.
Estukizi nikapigana naye within kama siku mbili akaweza kunitumia hiyo track ikiwa iko complete, kwa hiyo nikaweza kushutia kule na Traveler.
Akafanya yake. Oh yeah. Bado una plan ya kufanya na Maua Sama?
Bado sana.
Bado naye? Kitu gani ambacho anacho Maua Sama mpaka at first ukataka kumweka kwenye hii ngoma na bado una plan naye?
Unajua kitu kizuri ambacho napenda kuhusu Maua, she's down to earth. Hicho ndo kitu cha kwanza.
Oh yeah?
Na
I like that.
kwenye muziki ukikutana na mtu ambaye kama mimi watu wanavyonipenda kwamba jamaa ni tofauti na ujemo wake, ukikutana naye ni kama raia mwingine tu.
You see me, sina wapambe, sina walinzi.
You see?
I'm riding solo. Hata kwenye daladala barida.
Yani mimi napanda afu cha ajabu makondakta baadaye mimi nilipe nauli wananipoza.
Eh. Eh.
Baje moe no sweat bwana ya maji hiyo.
Hiyo. Eh. With different cameras taking pictures.
And sometime mpaka unajua nasikia imani ile kwamba da, yani jamaa anahangaika kwenye daladala siku nzima. Mi baadaye ndo nimpe yeye 5,000, yeye anajisikia raha akinigea mimi 5,000 kwamba bwana leo JAYMOE alipanda daladala langu, afu kama nimemtoa afu yani fresh.
Asogee. Eh, barida. Eh.
Yes.
Yeah. Sawa, kwa hiyo sababu ya kwanza, she's down to earth.
Down to earth. Cha pili, she's so talented.
She is.
Yes, she is. Nilivyokuwa nasikiliza nyimbo yake ile ambayo alitoa mara kwanza ile ya mapenzi mahaba ni uwe, mahaba ni uwe.
Mahaba ni uwe. Yeah.
Sikuwa nimejua ndo yeye aloimba kwenye Sisiki.
Kwenye ile ngoma? Eh.
Hiyo nyimbo siku ya kwanza nimeidownload, Replay like 10 times, unajua.
10 times.
Alafu nasema huyu ndio yule dada aliyeimba Mahaba Niue. I say huyu dada inabidi nimjue.
Wa moto sana.
Yes, kwa FA akaniambia mbona huyo kijana wangu na nini na nini. Baadaye nikaja nikakutana na manager wake na nikamwambia nataka nifanye kazi na Maua, na yeye akaniambia Mo, huwezi amini, you are a legend, mimi mwenyewe nafurahi sana kama siku moja tutakuja tufanye kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo plan yangu ya kufanya nyimbo na Maua tena sasa hivi ndo unapata picha kwamba oh, so tunahitaji love song nyingine na nyingine na nyingine, sababu tumegundua kuna hilo kundi ambalo walikuwa hawamuelewi JAYMOE anavyochana kuhusu,
JAYMOE. JAYMOE anaenda sawa na watoto sasa hivi. JAYMOE anawakazia watoto.
ndo maana yake, ndo maana yake
Legendary ambaye amegoma anaenda sawa na watoto.
anarudi nyuma.
Ukitaka tupige trap tunapiga trap. Ukitaka tupige mikato gani tunapiga mikato.
Tunapiga, yes.
Sasa hivi naona makoti mengi, jinzi, hereni fulani, vyeni nini kwenye chupa, kofia zinabadilika nyingi nyingi, miguu fulani hivi misafi, jinzi fulani hivi damage zimechanika.
Umeona eh? Hivyo yani.
Oh yeah, tunaenda sawa na vijana.
Ya, tunajaribu kwenda sawa na vijana kwa sababu tuliliona hilo kwamba vijana wanapenda twende sawa na wao. Kwa hiyo vijana wakiona picha nimepiga baggy jeans wanaanza kusema uncle, wenyewe wananiitaga uncle.
Yeah. Anko.
Uncle, sema hizo jeans nene sana. Vijana wanataka kama nizipeleke kwa fundi.
Inabidi uminye kidogo. Skinny fulani.
Yes.
Kwa vijana wanataka uende nao sawa.
Vijana wanataka niende nao sawa, na cha ajabu vijana wengi mimi washikaji zangu mimi na roll nao, mimi sina noma na mtu mkubwa kwenye maisha yangu ya kawaida, na roll na waliokuwa chini yangu na waliokuwa juu yangu, na siishi nao kama huyu JAYMOE, no, naishi nao kama usi jirani yangu huyu, just like that.
Una roll nao. Just like that.
Yes.
Sawa, nimeipenda hiyo. Ngoma zako zote hizi hapa ambazo zimetoka ukizisikiliza vizuri Mo. Na hii ilitokea pia mpaka ile 2012, 2012 katika Famous. Ulikuwa na hii kitu, nataka nijue uligunduaje na kwa nini umeamua kuifanya hiyo ngoma kwenye mziki wako. JAYMOE anataka kwenda sawa na vijana na anaenda sawa na vijana, anaenda na the way ambavyo mziki unaenda. Sasa naanza kujiuliza kwamba kuna style Mo anaifanya kama unaimba fulani alafu kama uimbi fulani. Si unanipata?
Yes, yes.
Kama una picha ya kawaida alafu baadaye unakuja unaibuka.
Yes.
Unanipata eh? Kwa hiyo unakuja unapiga mistari then baadaye pitch yako inapanda tena.
Napanda. Yeah, yeah.
Ni kitu ambacho uliamua kukifanya ili kumaintain usimpoteze JAYMOE yule wa zamani, unapanda lakini una lower your pitch ili kwenda sawa na vijana.
Yes, uko sawa kabisa, kwa sababu niligundua kwamba watu wana miss zile flow za zamani, wana miss ule uandishi wa zamani, lakini pia wanacho miss ni content za sasa hivi.
Yeah. Content sasa hivi.
Yes, kwamba JAYMOE atawezaje ku balance ile flow yake ya zamani ije na uandishi mzuri wa zamani, lakini ije na mistari ya sasa hivi.
Content ya sasa.
Yes, ambayo watoto wakiisikia ndani ya siku mbili tu wana uwezo wa kurap hiyo nyimbo.
Oh yeah.
Yes, na hiyo picha tunaiona kabisa. Tumetoa wimbo kama wiki tu, sasa hivi tunatumiwa clips hadi na watoto wakali
Nimeona wale watoto wale wa moto wale.
wanachana, alafu hizo verse.
Ah, wa moto sana mzee wale.
Hasa wale watoto hadi leo nikiwaletea story tatu kuichana hawawezi.
Ilikuwa ngumu sana lakini ilikuwa inafaa kwa era ile.
Umeelewa eh? Yes.
Kwa era ile.
Kwa hiyo tunachofanya ni tunaenda tu na hiyo time, tunajaribu kuwa unconditional ili tusiwe wa majira fulani. Kila majira yanavyokuja, kama itakuja mvua tutadili na mazingira ya mvua na jua.
Na hayo.
Kama majira ya mahaba, me and you itahusika. Majira ya kuhaso story, pesa madafu itahusika.
Sika
Majira ya kibisho, basi bisho itahusika.
itahusika sawa.
Yes.
Na katika hiyo pitch kwa mfano kwenye pesa za madafu unaanza mimi ninavyotafuta wewe uliiza viatu, mimi mtu wa mbiza miatu, mimi mtu wa machaka pori kaa chatu, passport imejaa mavisa European nini, hiyo mikato hiyo sawa.
Leo Nzega, kesho nakimbiza miatu. Yes. Passport imejaa mavisa. Yes, yes.
Sasa katika hizi ngoma zote ambazo zimetoka hapa karibuni, zote zinatoka under So Famous, zote zinatoka chini ya So Famous.
Yes.
Oh yeah. Kuna wasanii gani wengine ambao umewachukua So Famous?
Yes.
Maana naona sasa hivi ni JAYMOE mwenyewe tu ndo anajipush.
Yes, JAYMOE mwenyewe ndo anajipush na anafanya hivyo makusudi ili niweze kutoa hiyo picha ya mtu yoyote ambaye anataka aje kudili na So Famous in the future, aone kabisa how successful JAYMOE alikuwepo na hiyo So Famous wakati yeye ameamua kupush kazi zake na akiwa yuko under So Famous, imemsaidia kiasi gani, ili hiyo picha iweze
Convince.
kumconvince mtu mwingine kuona kwamba si umeona katoa pesa madafu, katoa nisaidie kushare, vimewezekana.
Imewezekana.
Kwa hiyo haina noma, na mimi ngoja nikajaribu hata nyimbo mbili tatu, maybe vinaweza vikawa zaidi hata vile. Mimi kwa mtu yoyote ambaye nitakuja kufanya naye kazi, Nataka iwe zaidi ya ambavyo mimi nimeweza kufanya, na ndo ninachojaribu kufanya sasa hivi kwamba tuangalie hadi mwisho wa siku tuone wapi mimi nilikosea na hii project yangu mpya, na wapi ambapo tuna uwezo wa kukazia kwa yule mwingine ambaye atafata.
Oh yeah, sawa.
Yes.
Mo, turudi katika Nisaidie Kushare. Kuna line inasema kwamba mimi ni analog, sio social network.
Yes.
Mambo ya photoshoot I'm not used to. It's such a new thing ila inahusu.
It's such a new thing, ila inahusu. Yes.
Many viewers kwenye YouTube, many followers on IG ndo utusu.
Ndio.
So, kuna wasanii isingekuwepo social network wasingetusu.
Obviously.
Oh yeah?
Yes, wengi tu, wengi tu, na ni dunia nzima. Tumeona kabisa, yani ni dunia nzima iko hivyo. Isingekuwa hizi social network, kuna wasanii tusingewajua. Hata tukiangalia hizo historia za kina Drake, walikutana vipi na kina Lil Wayne na nini, utagundua kwamba hizo social network zilisaidia.
Walipost madude nini ndo wakafa.
Yes, mtu akasema, oh, jamaa ameweza kucover hiyo ngoma yangu hivyo, ngoja nione project zake nyingine ziko vipi. Kwa hiyo vinatusaidia hata mimi ambaye nasema ni analog, umenelewa, sio wa social network, lakini hivi vitu vya kisocial network vimenisaidia na mimi napiga photoshoot fulani na mimi nalamba lips siku hizi nini
Inahusu. Vyeni vingi nini?
vyeni na nini, sababu ya watoto usipofanya hivyo, sema unamwona muenga huyu.
Makoti ya kiaina. Unaitwa mwenga.
Uwenga ukishaitwa muenga kuna mawili, kwamba huu mkongo ya zamani na ya pili huyu zama zake
Zimeshapita. Inaweza kawa ni mwenga lakini wa sasa bado. Yaani mwenga lakini bado anaenda sawa.
wa sasa hivi. Yes.
Sawa. Let's talk about katika many viewers kwenye YouTube na many followers on IG.
YouTube followers. Yes.
Unaamini wewe kwenye numbers au hauamini kwenye numbers?
Mimi hapa personally siamini kwenye numbers, lakini tunafanya kila kitu kwa sababu ya wengi, wengi wape. Kwa hiyo wengi tayari wanaamini kwenye hilo. Kwa hiyo na inatukuta hata sisi. Kuna dili kibao. Recently nipataga dili ya watu wa kampuni fulani tu hapa Bongo. Kwa hiyo waliweka majina la kwangu mimi, la Billnass, sijui na nani mtu mwingine. Alafu wao wenyewe kwenye hiyo group yao ya kampuni wakawa wanasema hii dili tumpe nani? Kwa hiyo watu wengi wakawa wanasema tumgee JAYMOE kwa sababu kwanza ni msanii wa kitambo, alafu pia ameweza kuwa na hiyo consistency hadi leo.
Still relevant?
Yes, still relevant na nini. Lakini kuna watu wengine wakasema no, tumgee Billnass. Kwa hiyo hiyo siku ambayo tumeenda kufanya hiyo event, nimekutana na huyo manager wao, ananiambia mbona una followers wachache compare na wasanii wengine? Mbona viewers wako wachache compare na huyo ambaye walitaka wamgee? Wakasema mbona huyo ana followers wengi kuliko wewe? Kwa hiyo hicho kitu hadi mimi najaribu kuambia hata washikaji zangu hao wengine, kina Songa, kina Mansuli, nani, everybody else, Sogi, nani, Tami, kwamba hivi tunaweza tukadharau tukasema kwa lazima niwe na followers 500,000, lakini kuna watu ambao hawajui hiyo
Hiyo mambo ya kuwa na namba ndogo.
yes, wao wanachukulia hichi kitu ni big thing. Wao wakiona Young Dee ana 1.2, ana 1.4, tayari watu wanamvalue kutokana na hizo mileage alizopiga.
Ana 1.4 sasa hivi.
Kwa hiyo kila kitu, numbers don't lie. Mwenye 200,000 na mwenye 1,400,000 ni vitu viwili tofauti.
Oh yeah.
Kwa hiyo at the end of the day tunahitaji hizo namba kwa sababu utandawazi ndo umesababisha watu waamini kwamba mwenye numbers nyingi ndo mshindi.
Tofauti, yes.
Kwa hiyo we all need numbers now.
Oh yeah.
Yes.
Sawa, sasa inatokea swali la kizushi. Since we all need numbers, tunasikia kwamba kuna baadhi ya watu wananunua numbers, wananunua viewers, wananunua followers.
Yes. Yes.
Utakuwa tayari kufanya hivyo since we all need numbers?
No, no, no. Ningekuwa niko tayari kufanya hivyo, mi nimeapproachiwa na watu kuanzia nisaidie kushare. Na watu hadi leo wanalaumu, si umeona bado hatujafika 1,000,000 kwenye nisaidie kushare.
Yaani wanakufata, wanakutengeneza.
Yes. Yes, wananiambia kabisa we can do numbers kwenye mazingira haya haya.
Mnaweza mkaongeza namba.
Yes, lakini mimi naambia hii kwenye namna moja ya watu ambao wana huo mtazamo wanaweza wakapenda, lakini mimi mwenyewe inaweza isinigee actual namba zangu, kwamba je, namba zangu halali ni zipi?
Unajidanganya.
Uwezi ukawa na hiyo demographic ya kujua kwamba mimi watu wananikubali kiasi hichi, kwa sababu ulicheat kwenye hizo numbers. Kwa hiyo kama tunaweza kucheat kwa sababu ya reason moja mbili, it's okay, lakini kama tunaweza tukacheat kwa sababu ya sababu ambazo zinaweza zisiwe za msingi, basi acha tujue namba zetu halali ziko wapi, kwa sababu kama nimeona kwenye pesa madafu namba zake zimezidiwa na nisaidie kushare, Kwa hiyo nataka nione kwa nini ni cheat kwenye Me and You?
Yeah. Ulikuwa unaenda unapanda manake.
Kwa sababu nahisi nikicheat sawa, we can go million in 2 weeks.
Me and You, yes.
Sawa, na watu watasema wow, hongera JAYMOE, nyimbo yako imepata viewers milioni 2.
Imesogea nini?
Lakini ndani ya nafsi yangu, je, will I feel the same? No.
Utakuwa unajua umecheat.
Yes, ndani ya nafsi yangu nitaona kabisa nimejidanganya mwenyewe, kwa sababu nisipodili na hawa watu nitaweza kupata hizo namba.
And actually umejidanganya mwenyewe.
How many songs wewe unazijua? We can go on everybody's YouTube tukaona nyimbo yake aliyoitoa labda 2 kabla ya sasa hivi zilipata namba ngapi. Unaweza ukakuta alienda milioni, lakini tuangalie nyimbo aliyotoa miezi miwili iliyopita, unaweza ukakuta hata 500,000 haijafika. So tunasemaje hapo? Na hamna consistency.
Haina consistency.
Kwa hiyo unaona kabisa kwenye hii moja kuna project zilifanyika behind the curtains.
I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, tuko na the legendary himself, the best MC to ever do it kwenye career yake, kwenye era yake, still relevant mpaka leo, katika era ya 90 mpaka era ya leo, JAYMOE bado yupo. Moja kati ya classic songs zake ambazo zitaendelea kuishi milele na milele kwenye game ya Bongo Flava ni Mvua na Jua, na hiyo record itaendelea kuwekwa. Moja kati ya kolabo kali ambayo aliwahi kuifanya ni ile Professor J Tathmini, na Mo alisaundi poa sana mule ndani.
Yes.
We will be back na J to the Mo.
Kabisa.
The playlist.